Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, kikosi kiko salama na kimeondoka leo asubuhi kuelekea Mtwara, ikiwa ni safari ya kuelekea Ruangwa Lindi. Tumekwenda kwa ndege mpaka Mtwara, tutaweka kambi ya siku mbili leo na kesho. Kesho kutwa timu itaondoka kwenda moja kwa moja Ruangwa kwa ajili ya mchezo wetu siku ya Jumamosi.
Na kuna taarifa zozote labda kutoka kwenu kuhusiana na ratiba jinsi ambavyo ipo mpaka sasa?
Hapana, sisi tumekwenda kulingana na ile ratiba ambayo tulikuwa imepangwa awali ambayo tunaifahamu. Kwa hiyo kwa kuwa mchezo wetu ni tarehe 15, tumeona tuwahi kidogo ili wachezaji wapate muda pia wa kupumzika pale Mtwara, lakini pia wafike pale Ruangwa siku mwafaka. Tutaingia Ruangwa pale mida kama ya saa 5 saa 6, wachezaji watapata chakula saa 10, 11 watakwenda kufanya mazoezi pale kwenye uwanja wa Kassim Majaliwa, na tutakuwa tayari kwa mchezo siku ya Jumamosi kama ambavyo ratiba iliyotolewa na mamlaka inavyosema.
Lakini kuna taarifa kwamba mmeshalifanyia kazi swala hili la ratiba, kwa maana kwamba mnaenda kucheza na Namungo, lakini pia Simba wana mchezo na Namungo na vitu kama hivyo, na ikaonekana kwamba labda kama kuna sintofahamu katika kuchukua ubingwa na vitu kama hivyo. Sasa nyinyi Young Africans mnasemaje kwenye hili?
Nafikiri nyinyi ndio watu wazuri wa kuhoji hizo mamlaka ambazo zinapanga ratiba, kwa sababu dunia nzima huwezi ukakuta ratiba imepangwa namna hii. Timu moja ambayo timu mbili hazijakutana hata kwa raundi moja mpaka tunaelekea mwisho wa msimu. Hizi timu maana yake zinaweza kucompromise matokeo mwisho. Unajua sisi tunacheza na Namungo mechi zote mbili, wenzetu Azam wanacheza na Namungo mechi zote mbili, sawa. Hawa wenzetu waliopo kwenye mbio za ubingwa hawajacheza mechi hata moja na Namungo, wanacheza mwishoni. Alafu hawa wana vinasaba hawa, yawezekana kabisa wakacompromise matokeo kwenye ubingwa. Tumelalamika, tumeeleza, lakini kwa sababu huwa hatusikilizwi, basi tumeamua twende hivyo hivyo kama ambavyo mamlaka zinataka, lakini dunia inashuhudia kinachoendelea na wadau wote wanashuhudia kinachoendelea juu ya hali hii, na sisi tusionekane wakorofi, tusionekane tunalalamika. Tumekwisha fika Mtwara kwa ajili ya kufuata ratiba kama ilivyo na tutaendelea, lakini nyinyi pia mkae mkifahamu na umma pia ukae ukifahamu hicho kinachoendelea, kwa sababu tunaamini regardless matokeo yote tutakayoyapata sisi kwa Namungo, tuwe tumeshinda, tumetoa sare, tumefungwa, haijalishi na wala haitakuwa na wao kucompromise matokeo, kwa sababu kuna pointi 6 ambazo zitakuwa mwishoni ambazo watu wanaweza wakakubaliana. Yaani ratiba inaonyesha kunaweza kukawa na hilo jambo, ndio maana tumehofia, tumeeleza, kuandika barua kwa wao, lakini pia tumeandika barua kumwambia Mheshimiwa Waziri juu ya hiyo hali.
Mara baada ya kutuma barua hizo, sasa bodi ya ligi wenyewe mpaka sasa wanasemaje kuhusiana na hilo?
Unajua kuna mawasiliano yale ya kawaida tu ya kuambizana, lakini kwenye barua ambayo tumeipeleka kwa waziri ndio tumeeleza hilo jambo, na tukiamini kwamba waziri atawaambia, kwa sababu watu hawa kitaaluma tu walikuwa wanapaswa kuona kwamba hizi timu mbili hazijacheza, ilitakiwa zimalize kiporo chao. Yaani kwa wajibu wao, kwa mujibu wa utaratibu wa uendeshaji na kwa akili walizonazo, naamini walipaswa kuona hicho kitu kinafanyika kwanza kabla ya hili jambo lingine. Kwa hiyo kwa kuwa ni swala la utaratibu ambalo wao wanafahamu, sisi tumefanya kukumbusha, lakini kama ambavyo imekuwa kawaida, unaweza ukakumbusha usipewe majibu, na wakati mwingine unasema labda kuna kitu kingine ambacho kipo wenzetu wamekiona. Kwa hiyo kwa sababu wao wameona hivyo, tusije tukaonekana sisi ni timu ya kulalamika kila siku na nini na nini. Tunakwenda kucheza, lakini tunataka umma ufahamu kwamba hizo mechi mbili zilizobaki sio salama, hizo mechi mbili ambazo zinawekwa kama viporo sio salama, lakini tunapaswa wadau wa mpira na dunia ifahamu kwamba hizo mechi mbili zimekaa huko, zimekaa kwanza kinyume kabisa, ile inaitwa fair play, kinyume na huo utaratibu wa fair play, kwa sababu haiwezekani wenzenu wanamaliza ligi afu nyinyi mna viporo viwili vya raundi ya kwanza na ya pili mnakwenda kumalizia bila sababu zozote za msingi, tunaweza kusema, kwa sababu hapa katikati wangeweza kupangua hizo mechi zikacheza. Kwa sisi tumekaa kimya, timu imekwisha fika Mtwara. Leo jioni tutakuwa na mazoezi na inshallah Mwenyezi Mungu akijalia, na kesho kutwa tutakuwa Ruangwa kwa ajili ya mchezo.
Neno lako la mwisho kwa mashabiki wa Young Africans ambao wanakusikiliza?
Mashabiki wa Yanga waendelee kuwa watulivu, tuendelee kuisapoti timu yetu katika kila jambo kwa hali na mali. Viongozi tuko imara, tuko makini na timu iko vizuri sana, na wasidanganywe na propaganda kwamba hatuna timu nzuri. Timu yetu ni nzuri sana, iko vizuri. Tuendelee kuisapoti kuhakikisha kwamba tunamaliza michezo hii ya ligi, tunakwenda kushinda mchezo wa FA Shinyanga, tunakwenda kushinda mchezo wa nusu fainali FA Tabora, tunakwenda Kigoma kuchukua kombe la FA na tunamaliza ligi yetu kwa usalama na amani, huku tukiwa kwenye resi za ubingwa mpaka dakika ya mwisho. Ubingwa.